Kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii sasa ni hii competition ya nyimbo mbili za wasanii wakubwa wa Bongo Flava. Nikiongelea Diamond Platnumz lakini pia na Harmonize ambao wameachia nyimbo hit sana zinazofanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukifuatilia vizuri utaona kwamba Diamond Platnumz hapo awali aliachia nyimbo inaitwa Komasava ambayo ni piano na alitoa dance challenge ya kwake, lakini pia Harmonize naye katoa nyimbo yake inaitwa Disconnect ambaye kamshirikisha Marioo naye katoa piano, lakini pia akaachia naye challenge yake ya kucheza. Ukiangalia vizuri utakuta kwamba hizo challenge zinaelekeana staili za kucheza. Sasa je, mtazamaji wetu wa Master TZ, ni kweli unahisi hizo challenge zinaelekeana au ziko tofauti? Nimekuwekea hizi challenge bila sauti ili uweze kugundua utofauti gani ambao unahisi utakuwa upo kati ya hizo challenge mbili. Lakini ukiangalia vizuri utakuta hii challenge ya Komasava kuna namna wanacheza, lakini afu mwisho siku wanainamisha vichwa, wanashuka chini na kuslide kama wana shake design fulani hivi. Lakini pia ukicheki na nyimbo hii ya Harmonize ya Disconnect, naye utakuta kuna namna wamepiga hiyo staili ya kuinamisha vichwa chini. Unafikiri hii competition itakuwaje kuwaje? Lakini pia ukiangalia Harmonize kaweza kumdrop down na Diamond kamshusha kwenye trending namba 1, na sasa Harmonize kashikilia trending namba 1 kupitia nyimbo yake hiyo ya Disconnect. Diamond kachukua nafasi ya pili. Harmonize kapania kweli kweli kumdrop chini Diamond Platnumz, yani kufunika hiyo nyimbo yake ya Komasava kwa nyimbo yake hiyo aliyotoa ya Disconnect. Unafikiri ni ipi ngoma kali kati ya hizo mbili, Disconnect na Komasava, nyimbo zao Harmonize na Diamond Platnumz? Comment hapo chini kwamba ngoma gani unahisi ina hit, lakini pia ngoma gani nina uwezo mkubwa wa kutawala mitandao ya kijamii kwa huu mwezi wa 5. Mtazamaji wetu wa Master TZ, kama ulikuja subscribe basi unaweza ukabonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.